Uchaguzi. Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Kangekuwepo kale kawi aliyuyu aliyuyu aliyu, hamjanipigia kale aliyuyu eh? Aliyuyu eh? CCM oye! Sababu ya kwanza, hawajawa na maandalizi, hawana hela ya uchaguzi. Huo ndio ukweli. Hapa hata mkutano ndio maana nimesema wanatakiwa milioni 6, ndio wanahangaika hivi. Utaweza uchaguzi mkuu? Sababu ya pili ni mgogoro mkubwa uliopo ndani ya chama chao. Wamenyukana sana kwenye uchaguzi. Kambi mbili zinahasimiana. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana umeona ile kesi ya Njombe, mmenisikia eh? Heche ameenda kule, bausa wake kampiga kofi, kampiga ngumi mama wa watu, katibu mwenzangu wa uenezi wa Bawacha. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinaongozwa na 4R, kwa niaba yenu, juzi baada ya kutoka hospitali tumemwezesha aende kwa matibabu zaidi kule Peramiho kwa ajili ya check up zaidi. Na leo asubuhi nimeongea naye, amenishukuru kwa harambee iliyofanywa jana, na leo tena nimemtumia 1,600,000 za harambee zilizofanyika Mafinga. Wenezi lazima tusaidiane, au sio? Kwa hiyo mwanamama watu wamempiga, wamemdhalilisha, na hakuna kiongozi wa Chadema yeyote aliyeenda kumuona. Lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa na kamati ya siasa wameenda nyumbani kumjulia hali. UWT wameenda kumjulia wao hapana, kwa sababu vita ni kubwa sana ndani ya chama. Kingine kinachowatafuna ni hili walilolianzisha la no reform no election. Kuna watu wanataka udiwani, kuna watu wanataka ubunge, kuna watu wanataka viti maalumu. Kwa hiyo hao wenye nia hiyo na wafuasi wao wamegawanyika. Tarehe 3 wamewaita waende kukaa nao. Lengo la kwanza lilikuwa la kificho kwamba tunawaita kwanza, nyie mnaonekana mna uchumi, mchangie chama. La pili, anzeni angalau maandalizi madogo madogo. Walipogundua hiyo ajenda itameza hii walionayo, juzi tangazo likatoka, asiyetaka kuelewa no reform no election atoke katika chama. Mimi nimewaomba wanachadema wenye ndoto za kuwa madiwani, viti maalum na ubunge, vyama vya siasa Tanzania viko vingi, nendeni huko, kuna milango ya kutimiza ndoto zenu. Na wengine kama hawa ambao tumewapokea leo, karibuni mtimize ndoto zenu. CCM oye! Ili kujua chama hiki kinaenda zigizaga, nimemsikia makamu mwenyekiti mtani wangu John Heche anasema tukishika madaraka tutakomesha betting kwa vijana wa Tanzania. Nikasema huyu anaota, si umesema uendi kwenye uchaguzi, dola utaipata wapi? Msigwa, umewasikia rafiki zako? Eti tukishika madaraka tutakomesha betting. Namwambia John Heche, betting unakomesha, uendi kwenye uchaguzi, utapewa dola na nani?
Na utakomeshaje betting wakati chama chako hakiko kwenye uchaguzi na hawezi kushinda kwa sababu hamjajipanga? Kwa hiyo unaweza kuona watu wanavyoota. Yaani ameamka tu mgogoro mkubwa, hawana mgombea urais, yani ni shida tupu. Kwa hiyo hayo hawezi kutoka nayo, wameokoteza hili ndio wanaendelea nayo. CCM oye! Sasa ndugu zangu, naomba nitoe ahadi kwa Chama cha Mapinduzi kuelekea katika uchaguzi mkuu. Tunawaahidi mambo yafuatayo. La kwanza, CCM iko tayari, tumejiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Hiyo ndio ahadi yetu ya kwanza. Ndio maana nafasi ya urais, mgombea mwenza tayari. Sasa nilisikia Mnyika eti juzi, kwanza watuambie kwa nini walifanya uchaguzi wa Samia mapema. Chama chako hiki wewe, yanakuhusu wewe? Katiba gani inayosema kila mgombea atateuliwa wakati? Kuna vyama huko vinateua wagombea mwaka mmoja kabla. Uongo kweli? Ujua amechanganyikiwa. Eti watuambie kwa nini walifanya uteuzi mapema. Chama chako hiki, kwa sababu hana mgombea urais. Kwa hiyo wameshikwa na wasiwasi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa uchaguzi, na lengo letu kama chama cha siasa ambao lengo ni kushika dola kwa kushirikiana na wananchi wa Tanzania, kwa kutuelewa, kwa kuridhika na kazi nzuri, tunaamini kata yote, yote yatakwenda Chama cha Mapinduzi. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba Iringa yote itakuwa ya kijani, kata zote zitakuwa za kijani, yote yatakuwa ya kijani? Jipigieni makofi tafadhali.
Inapendeza, natekeleza, inapendeza, natekeleza.
Ahadi ya pili, kwa maboresho yaliyofanyika ya sheria ya uchaguzi, ya Tume Huru ya Uchaguzi, Chama cha Mapinduzi tunaamini kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na haki, na atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi. CCM oye! Ahadi ya tatu, tunawaahidi kwa mambo mazuri yaliyofanyika ya maendeleo, ya miradi mingi mizuri iliyofanyika inayowagusa Watanzania, tunawaahidi tutawaletea ilani nzuri itakayokonga nyoyo za Watanzania. Ilani inayokuja, tumefanya utafiti wa kutosha, tunaelewa mahitaji ya Watanzania, na ilani hiyo itakapotoka itakubalika, itapokelewa vizuri. Tunawaahidi ilani nzuri. Tumeanza na kauli mbiu kazi, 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 tunasonga. CCM oye! Ahadi ya nne, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Uchaguzi wa serikali za mitaa tumeshinda kwa sababu CCM mbali ya utekelezaji wa ilani vizuri, lakini iliteua wagombea wazuri. Tunawaahidi tutawaletea wagombea wazuri wanaokubalika katika nafasi za udiwani na ubunge. CCM oye! Ahadi nyingine, Chama cha Mapinduzi katika kufanya kampeni na siasa Tutatumia 4R za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya kampeni za kistaarabu. Sisi ni chama kiongozi, tutakuja na mipango, tutakuja na ilani, tutakuja na mambo mazuri yaliyofanywa, yatakayofanywa. Kwa hiyo hatuna haja ya kufanya kampeni chafu, tutafanya kampeni za kistaarabu. CCM oye! Ahadi ya mwisho, Chama cha Mapinduzi kinaamini maendeleo tulionayo, mafanikio tulionayo yanatokana na nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Uongo kweli? Ahadi yetu, Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kabla, wakati na baada ya uchaguzi nchi yetu inaendelea kuwa salama. Tunasema no, bora tutofautiane kwa itikadi, tutofautiane kwa mtazamo, lakini baada ya uchaguzi hatuna Tanzania mbadala, hatuna Iringa nyingine. Tanzania yetu ni hii. Na ukiwaona watu wanaosema kitachafuka, kitachafuka, familia yake iko huko, hana mtoto hata mmoja hapo. Ukisikia tutakinukisha, waangalieni sura zao, familia zao ziko huko, mmoja iko Canada, mwingine Marekani. Kwa hiyo tunajua. Kwa hiyo Watanzania tunawaahidi tutaendelea kudumisha amani na utulivu. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wakati namaliza, niwashukuru sana kwa mwamko wenu, kwa mapokezi yenu, kwa utulivu wenu. Huu ni mkutano ulioandaliwa kwa heshima kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Hapa hamjasikia matusi, tumeeleza tuliyoyafanya, tumewafafanulia juu ya mabadiliko, tunawaeleza yajayo kwamba yanafurahisha kupitia Chama cha Mapinduzi. Nyie ni mashahidi. Nikiwa Mbeya nimepokea wanachama 50. Leo hapa tunampokea katibu wa jimbo. Mmemuona alivyosema maneno makali, amerejea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uongozi wa CCM, tengenezeni utaratibu wa kumpatia kadi yake ili na yeye aongeze jeshi la kukipigania Chama cha Mapinduzi. Naomba nimshukuru sana Mchungaji Msigwa. Msigwa ni rafiki yangu sana, ni mtu mkweli na ukweli wake ndio uliomtoa Chadema. Ni mtu ambaye anapolisimamia jambo analisimamia. Amenihakikishia ili mradi nimekuja Chama cha Mapinduzi, Iringa hawana chao, hawa Chadema. Amenihakikishia ana hasira, ameniambia hawatapata udiwani, atapata ubunge katika mkoa wa Iringa na kanda yote ya Nyasa aliyokuwa akiongoza yeye, atasimamia CCM ipate ushindi wa kishindo. Na walivyo waongo, walikuja na adaa ya ratiba, wakasema tunaanza kampeni yetu ya no reform no election mkoa wa Mbeya, na hapo tutawapokea viongozi waandamizi wa Chadema waliowahi kuhama wanarudi. Alafu wakasema Wakasema hitimisho itakuwa Iringa tarehe 29. Waliandika wenyewe, wamebadilisha kwa sababu nimesema wanatafuta hela bado. 29 tutapokea na viongozi wengine. Yani walikuwa wanamtarget Msigwa, uongo. Kwa hiyo leo Msigwa anaendelea kuwaumbua. Mbeya tumepiga mkutano, wamemwona Msigwa wameogopa. Leo hapa Msigwa akapiga mkutano. Kwa hiyo waliokuwa wanatarajia kwamba Msigwa atapokelewa, hamna kesho. Msigwa ni wa Chama cha Mapinduzi.
Makofi kwa